Karibu mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV katika kufahamu yaliyojiri siku hii ya leo. Siku ya leo tunakwenda kukuangazia swala zima la mambo muhimu kuhusu hedhi kwa mwanamke. Hedhi ni kipindi maalum katika mzunguko wa mwanamke mwenye umri wa kuzaa ambapo mayai yake hupevuka na huvunjika kukosa kurutubishwa na mwanamke hutokwa na damu ukeni. Kwa kawaida unarudi kila baada ya mwezi mmoja. Inakadiriwa kuwa mwanamke hupata hedhi wastani wa mara 400 katika maisha yake. Na neno linalotumika sana kuwakilisha hedhi ni period. Lilianza kutumika mara ya kwanza kwenye miaka 1822 likimaanisha tukio linalotokea ndani ya muda fulani au linalojirudia baada ya muda fulani. Mwanamke anapozaliwa huzaliwa akiwa na mayai milioni 1 hadi milioni 2. Mayai haya mengi hufa jinsi mwanamke anavyoendelea kuishi, na ni mayai 400 tu ndio hukadiriwa kufikia hatua ya ukomavu tayari kwa uchevushwaji. Kwa wastani, msichana huanza kupata hedhi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 12, japokuwa kuna wengine huanza kupata hedhi mapema zaidi na wengine ambao huchelewa kupata hedhi yao. Na mzunguko wa siku za hedhi huwa ni kati ya siku 21 hadi 35, ingawa wengi huwa na mzunguko wa siku 28. Lakini kuzidi wiki moja au kuwahi wiki moja ni kitu cha kawaida. Ifahamike kuwa msichana anaweza kupata ujauzito kabla ya kuanza hedhi yake ya kwanza. Hii ni kwa sababu yai huanza kukomaa kabla ya kuona hedhi yake ya kwanza, na hivyo kama atashiriki tendo la kujamiiana bila kinga, kuna uwezekano wa kupata ujauzito hata kabla ya hedhi kutokea. Wanawake wengi hufikia ukomo wa kupata hedhi, kitaalam huitwa menopause, anapofikisha umri wa miaka 48 hadi 55. Baada ya miaka hiyo hatapata tena hedhi mpaka anapofariki dunia, japokuwa anaweza kushiriki tendo la kujamiiana, lakini hawezi kupata mimba tena. Utafiti uliochapishwa na jarida la afya la Epidemiology and Health Community la Uingereza lilisema kuna vyakula vinavyosababisha mwanamke kukoma hedhi mapema, na watafiti waliuliza wanawake mlo wao huwa una vyakula gani. Mlo wenye mboga za jamii ya kunde kwa wingi kama vile njegere, maharage membamba, maharage na dengu kwa wastani huchelewa ukomo wa hedhi. Vyakula vya wanga hasa tambi, wali vimeelezewa kusababisha ukomo wa hedhi mapema zaidi. Wanawake ambao hedhi yao hukoma mapema wako katika hatari ya kupata maradhi ya moyo na maradhi ya mifupa. Na wanaochelewa kupata hedhi wapo katika hatari ya kupata saratani ya matiti, tumbo na ovari. Hata hivyo, utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Leeds kwa wanawake 912 nchini Uingereza pia umebaini kuwa mlo ulio na mafuta ya samaki kwa wingi na njegere na maharage unaweza kuchelewesha ukomo wa hedhi kwa wanawake. Mtazamaji wa kamera Mwandishi TV, ni matumaini yangu kuwa umeelewa swala zima la mambo muhimu kuhusu hedhi kwa wanawake. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Jina langu ni Happiness Msemo. Asante na kwaheri.